Yes, hello Tanzania. Mimi naitwa Ateta Dylan Kiungo, wanajiita majina mengi, beki kisiki, na kuletea habari za michezo hapa hapa Mkombozi Digital. Weekend iliyopita ni moja kati ya weekend bora kabisa. Niseme kwamba weekend ambazo vilabu vikubwa hapa Tanzania, Young Africans maarufu kama Yanga na Simba Sports Club. Mechi ya Januari 4, 2025, Young Africans walishuka dimbani pale kwa Lupaso maarufu kama Benjamin William Mkapa, akicheza dhidi ya TP Mazembe ya Congo. Mechi ilimalizika, Young Africans waliondoka na alama 3 kwa magoli 3-1. Ila goli ambalo limezua gumzo ni goli la mshambuliaji wa Tanzania, mshambuliaji pia wa Young Africans pia, kinda huyu kutoka Tanzania, Clement Mzize. Goli ambalo si kufunga tu goli. Je, amefunga goli kwenye hatua ipi? Hatua ya makundi, michuano ya klabu bingwa. Bonge moja la goli. Goli ambalo aina yake. Nikukumbushe tu goli ambalo ameshinda Mzize, alishawahi kufunga mshambuliaji wa Manchester United, Wayne Rooney pale pale Benjamin Mkapa. Mechi kati ya Everton dhidi ya Gor Mahia, fainali ya SportPesa. Kama una kumbukumbu vizuri, maneno yangu utakuwa unakumbuka vizuri. Clement Mzize ameshinda bao bora kabisa ya kuifanya Young Africans kuchukua alama 3, kuwa na alama 4 kwenye msimamo wa kundi hilo ambalo ni moja kati ya kundi gumu kabisa kwenye hatua hiyo ya makundi. Jumapili yake tarehe 5 Januari 2025, Simba Sports Club walikuwa pale Tunisia kuminyana vikali kabisa na kupata ushindi wa goli 1, goli la kiungo mshambuliaji MVP. Niseme tu kwamba kiwango chake kinazidi kuwa bora kila siku, kila kukicha. Jana wa bonge moja la goli. Mpira unatoka kwa center back Chameleon Fondoh Malone, ana curve hall ball kubwa kabisa inamkuta mshambuliaji Ateba, anagusa kidogo kwenye freezer, wa Tanzania tunasema friji, anapachika goli ambalo limelala hadi dakika 90 na kufanya Simba kuondoka na pointi 3 na kuifanya Simba kuwa na alama 9 kwenye msimamo wa kundi hilo huko shirikisho. Unaweza kupitia hapo kwenye kupitia Mkombozi Digital ukatoa comment zako kwamba je, unaiona Simba itafuzu kwenye hatua hii ya robo finali ya michuano ya shirikisho? Je, Young Africans pia unaiona itavuka, itakuwa vinara kwenye kundi hilo? Tumeona jana Al Hilal wamepata draw. Ni wewe sasa ku comment na kutoa pale maoni yako. Je, Simba au Yanga, je, wanaweza kufuzu kwenye hizi hatua ya robo finali? Mimi naitwa Ateta Dylan. Ilikuwa nilikuwa nakupa update mbalimbali za weekend iliyoisha. Asante.